Bwana Yesu asifiwe. Now, kuna kitu tunapata hapa. Hakuna kitu kingekuokoa na hiyo adhabu na uzito wa hiyo adhabu. Biblia inasema hii adhabu ni nzito, ilikuwa nzito maana haikuwa inainuliwa. Sikiliza vizuri uone, adhabu ni ya milele. Kristo akaja kwa muda mchache tu, akaja akaigeuza hiyo adhabu, akaitoa kwangu, akajiwekea mwenyewe. So wewe mwenyewe ukienda kwenye dhambi tena, jua umejiletea, umejiitia nini? Umejiitia nini?
Kitanzi.
Umejiitia nini?
Punishment.
Adhabu ya milele kwenye moto. Kristo alikuja akabeba dhambi na adhabu. Ukirudi kwenye dhambi, unaambia adhabu ifanye nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusizoeane na Yesu au Bwana wetu. Alichokifanya pale msalabani kinanifanya mimi huwa naogopa sana. Yaani imagine mimi ndiye nilisababisha Yesu akaachwa na Mungu. Na wao wamekuwa pamoja kwa muda mrefu. Lakini mimi nikaingia katikati yao nikawatenga kwa hicho kipindi kifupi. Wewe unaona nini kitafanyika akirudi Yesu Kristo? Nini kitafanyika? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini kitafanyika? Haleluya.
Amen.
Tusipowahubiria watu huu ukweli, huwa tunahubiri nini katika makanisa? Tuwaambie watu ukweli kwamba mimi niliyekuwa na dhambi nikasimama katikati ya Yesu na Bwana, wakatengana kwa hicho kipindi kifupi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Yesu alipokuwa msalabani, alipokuwa pale msalabani, Adamu wa kwanza alikuwa amekosa. Alikuwa ametusababishia sisi dhambi na adhabu. Pale kwenye msalaba, Yesu alikuwa Adamu wa mwisho pale msalabani. Maana alikuwa amekuja kukamilisha kile ambacho alitumwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So ndio huyo mtumishi anapoimba wimbo anasema, aliyemwaga damu mtini. Wakati hiyo process inafanyika, na mimi huku nini ninapokea? Wokovu iliyo kamili. Bwana Yesu asifiwe. Wakati yeye analia msalabani, furaha inaanza kuingia kwangu. Wakati yeye anakosa amani pale msalabani kwa sababu ameachwa na Baba, mimi amani inafanya nini? Inaanza kuingia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anayesababisha Kristo Yesu mwana wa Mungu apitie haya yote ni nani? Ni mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati Kristo anafufuka, anatupa sisi sasa tumaini, wale tuliopata amani, tukapata ondoleo la dhambi, ya kwamba hata sisi japo kuwa tunaweza tukakufa, lakini tutafanya nini? Tutafufuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana Biblia inasema he is the firstborn, amen, among the many brethren. Kuna kitu unasema basi?
No, I'm expressing a point. Hata sisi tujapokufa tutafufuka kama vile yeye alivyo.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hiyo punishment aliyoipokea Yesu Kristo ilikuwa ni yangu ya milele. Kwa hiyo siku Kristo Yesu akaibeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa alipofufuka sisi tukapata guarantee. Yaani nini kifanyike, lakini guarantee ni kwamba ukifa utafanya nini?
Unajua maana ya guarantee? Guarantee ni nini?
Wajua.
Hiyo ni hakikisho, hakuna cha kupinga, hakuna chenye kitabadilisha hilo. Ukweli ni kwamba ukifa kiwa ndani ya Yesu, nini kitafanyika? Utafufuka. Hiyo ni guarantee. Kwa nini? Kwa sababu yeye alipokufa hakubaki huko kama miungu mingine ambayo watu wanainamia. Alifufuka. Lakini kumbuka, turudi pale, ile dhambi iliyokuwa yangu kaichukua yeye. Ile punishment iliyokuwa yangu, adhabu iliyokuwa inanihusu aliichukua Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So Mungu aliye ndani mwetu alipofufuka, sasa hivi Biblia inasema japo kuwa ameketi mbinguni, lakini pia yuko wapi? Ndani mwetu. Na hiyo ndio miili sisi tutapokea. Tulivyokuwa tunaongea jana kuhusu kutawala. Japo kuwa tutakuwa mbinguni, lakini hapa duniani pia tutakuwepo. Tutakuwa tunatawala miji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana watumishi wa Mungu. Haleluya. So, twende kwa ya pili. Now, kabla ya hapo, hebu tuone hali aliyokuwa ndani Yesu Kristo akipata hiyo adhabu. Sikiliza kile ambacho mwana wa Mungu alipitia, maana alikuwa anapata sasa adhabu ambayo ilitustahili sisi. Nabii Isaya alikuwa ametoa unabii huo. Tusome katika Isaya 1 mstari wa 5.
Isaya 1.
Mstari wa 5. Uone ila adhabu ambayo ilikuwa inatuhusu. Kabla ya kwenda kwa hiyo ya pili, hebu tuangalie adhabu ilikuwa ya namna gani. Maana Biblia imetutajia tu hapo nyuma kwamba hii adhabu ilikuwa nzito, haipepeki. Tuanze tu kuangalia vile sisi yale tungepitia. Soma mtumishi.
Isaya 1 mstari wa 5 usema, mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi?
Kwa nini tunataka kupigwa? Ukiasi unafanya nini?
Kupigwa.
Unapigwa. So punishment iko pale kwa yule mtu ambaye anafanya nini? Anaasi. Lakini saa hii mwenye anakaa ndani ya Yesu Kristo hakuna punishment, vile Warumi 8 inavyosema. Hakuna sasa punishment yoyote. Lakini ukienda kwenye uasi unapata nini? Punishment ama hii adhabu. Hebu soma tuangalie adhabu inakaaje.
Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimika.
Kichwa cha Yesu kilikuwaje?
Kichwa chote taji
Kichwa cha Yesu kiliwekwa nini? Taji la nini? Taji la ufalme.
la miiba, taji la miiba,
Ndio unaona Isaya anatutolea unabii, anatuambia kichwa chote kwa mtu mwenye amepepa uasi, maana Kristo alikuwa amepepa dhambi zetu. Kichwa chake kilikuwaje? Kilikuwa kigonjwa.
kigonjwa.
Hebu soma yako mtumishi, inasemaje? Ya kwako?
Nasema kwa nini mzidi kupigwa? Kwa nini kudumu katika uasi?
Ukidumu katika uasi unazidi kufanya nini? Kupigwa.
Kupigwa.
Maana Kristo alishakuchukulia hiyo punishment au kupigwa, lakini ukirudi kwa dhambi unapigwa tu. Soma mtumishi.
Kichwa chako chote kimejeruhiwa,
Kichwa cha Yesu chote kilikuwa kimefanya nini? Hiyo ni adhabu ambayo mimi nilifaa kuipokea.
moyo wako wote,
Hatuzungumzi kuhusu historia au kitu ambacho hakikuwepo, kwamba tunafanya guesswork. Haya yaliyoandikwa ni unabii wa Isaya, na kama haukumuona Yesu kwa jicho, sasa soma huu unabii ndio uone kilichompata, maana kila neno lililoandikwa katika maneno ya nabii lilitimia. Kwa hivyo kichwa cha Yesu Kristo kilikuwa na majeraha kwa ajili ya nani? Kwa ajili yangu. Soma mtumishi.
moyo wako wote ni mgonjwa.
Moyo wote ni mgonjwa. Mtumishi wa Mungu, ya kwako inasemaje?
Nirudie mstari wa 5. Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi?
Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia.
Moyo umefanya nini?
Umezimia.
Ulizimia. Sikiliza. Kwa nini moyo wa Kristo Yesu unazimia? Kuna sababu. Sababu ni kwamba kwa mara ya kwanza Kristo Yesu akiwa pale msalabani, ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuachwa na Baba. Na ndio unaona menu ya kila kitu chochote kilikuwa kinaendelea. Bwana Yesu alikuwa anajua. Ilipofika hapo, Biblia inatuambia kwamba akatokwa na jasho, ila jasho halikuwa maji, ilikuwa ni nini? Damu. Na ukistudy vizuri, wale waliojaribu kusoma science wanasema alikuwa kwenye agony. Agony ni nini kwa Kiswahili? Alikuwa kwenye kuwaza tena kwa uchungu sana, anavyoangalia vile kifo chake kinaenda kuwa. Ndio kwa maneno fulani akasema, Bwana, ingekuwa ni kwa mapenzi yangu ungefanya nini?
Kikombe.
Ungeniondolea hiki kikombe. Alikuwa ameona chenye anaenda kupitia. Sisi tusiwe tunafanya mzaha na huu wokovu ambao ni mkuu wa namna hii, kwa sababu ona chenye aliyeleta wokovu anapitia. Kwanza kabisa, moyo umezimia, ameachwa na Baba. Angalia hiyo style yenye walimsimamishia. Alisimama, hakusimama kwamba mguu umekalia kitu, mguu wake ulikaa kwenye misumari. Unaelewana? Ukisimama hivi ni afadhali, lakini angalia miguu imeketi hivi na inashikiliwa na misumari iliyo ndani ya nyama zako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana watumishi wa Mungu. Sio kwamba alisimamishwa kwenye msalaba hivi, miguu yake ilihang na akakongelewa misumari. Kwa hiyo ili mwili wake usimame vizuri, ilibidi hii nyama ijishikilie kwenye misumari iliyo ndani ya nyama zake. Nikipata mtu yupo kwenye unabii wa kiupumbavu upumbavu, ni afadhali hata nikachukue pastora yangu nimpige risasi atoke atoe kizazi cha ujinga hicho. Sisi tuendeleze injili ya kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu haiwezi kuwa mwana wa Mungu anapitia mateso kama haya, sisi tunachezea huo wokovu na kuwapoteza watu wengi. Na ndio maana nikipata kwa mfano mtu kwenye semina anaongea upumbavu upumbavu tu, hata sipendi kabisa, hata afadhali akae kule nje kuliko kuwapoteza watu. Kristo anapitia aina ya adhabu kama hiyo. Sisi tuchezee wokovu, sisi tuchezee neno lake, sisi tudanganye watu kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tumeelewa ile punishment ambayo au adhabu ambayo Yesu Kristo anapitia. Bwana Yesu asifiwe. So, alipofanya hivyo, kumbuka Mungu amemwacha, amepepa uasi. Sisi ni nini? Yesu hana amani kwa sababu hawahusiani na Baba, hawaongei na Baba kipindi hicho. Wakati huo anafanya hivyo, damu yake inamwakika. Hii damu inapomwakika inafanya kitu kwenye mwili wangu huu, inaosha mwili wangu huu. Sikiliza kile ambacho kinafanyika kipindi hicho. Wakati Yesu anasema kwamba kichwa chako kina majeraha, mwili wote umekufa, uhai uzima mimi nimeuchukua. Maana alikuja na mission moja, alikuja ili sisi tupate nini? Uzima. Sasa hebu tuone wakati damu inatiririka kutoka kwake hivyo, nini kinafanyika kwangu? Bado tuko kwa ile ya kwanza tu, hatujaenda kwa ya pili. Mabadilishano, tuko kwa yale mabadilishano ya kwanza aliyoyafanya. Wakati damu yake inamwakika kwa ajili ya uovu wangu. Sikiliza mtumishi wangu wa Mungu. Hebu tusome Warumi 5 kuanzia mstari wa kwanza. Yesu hana amani na Baba. Nani sasa aliye na amani hapa? Aliyepata amani na Mungu ni nani? Hebu soma.
Warumi 5 mstari wa kwanza sema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, Na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Hapo sasa tunakuwa na nini? Na amani. Kumbuka Kristo huko ameachwa. Bwana hasikii yala anasema, kwa sababu Mungu hahusiani na mtu mwenye dhambi. Sisi huku ndo tumepata hiyo amani. Sisi huku ndio tunawasiliana na Mungu. Kristo ameachwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama hii sura ya 14 iwapo umeipitia ukaisoma, kama nabii wa uongo uko hapa, kama hautabadilika utatoka hapa uendelee kuanza kuona vitu na kuhubiria watu uongo. Ukitoka hapa nikikupata nisikie, mtumishi wa Mungu utakuwa umetosha sasa. Sijui utakuwa umetosha nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hivi tuna amani. Na saa hii wakati tu anakufa hivi, nini kinafanyika? Pasia linapasuka. Soma mstari wa pili. Nini kinafanyika?
Mstari tunasema, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikiria neema hii ambayo mnasimama ndani yake.
Hatungekuwa tunasimama ndani ya kitu chochote, lakini kupitia Yesu Kristo tumesimama ndani ya neema. Inamaanisha kwa sasa tunaweza pita bila wasiwasi mpaka patakatifu pa patakatifu. Sio kwamba sasa mtu ananitolea, ni mimi ninatoa mwenyewe kwa sababu ndiyo hii dhabihu. Sio kwamba kuhani anahitajika tena kwenye maisha yangu. Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu na alilipa kila kitu. Kwa hivyo nikijitoa na ananifanya mimi pia kuwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Now, kilichofanyika pia hapo hapo tu, hatujaenda kwa ya pili. Kristo Yesu, kumbuka wakati huo tulikuwa tumeachwa, tumetengwa, tumeachwa mbali. Kristo Yesu naye alipokuwa na kitu kinafanyika, alipokuwa anafanywa vile alikuwa anafanywa pale msalabani, huku kuna process ilikuwa inaendelea. Kumbuka Mungu amemwacha. Nini chenye kinafanyika kwangu? Anarudisha uhusiano wangu na Mungu. Wakolosai 1:21. Anarudisha uhusiano wangu na Mungu. Wakati ameachwa kule, analia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hapa mimi nilikuwa nimerudishiwa uhusiano wangu na Mungu. Maana amechukua dhambi yangu, ndiyo inamfanya anateswa huku. Huku mimi sina dhambi, nimerudishwa kwenye uhusiano na Mungu. Soma mtumishi wa Mungu.
Wakolosai 1:21 inasema, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa.
Sasa tumepatanishwa kupitia huko kuachwa na Mungu, huko kuachwa, Kristo ameachwa, mimi nikapatanishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa vigumu sana. Ilihitaji Mungu mwenyewe atumie mbinu alizokuwa alishapanga tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Akasema sitamwacha huyu apotee, nitatumia mbinu zangu. Akaja yeye mwenyewe katika mwili wa mwanadamu, akasema nitakufa kwa ajili yako ili wewe upate uhusiano wangu, upate uhusiano na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, wacha tuende kwa namba 2, mabadilishano ya kiungu ya pili. Mabadilishano ya kiungu ya pili inasema Yesu alijeruhiwa ili sisi tupone. Yesu alijeruhiwa ili sisi tupone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alijeruhiwa ili sisi tupone. He was wounded that we may be healed. Tunasoma katika Isaya 53 kuanzia 4 mpaka 6.
Isaya 53 mstari wa 4 hadi wa 6. Biblia inasema hivi: hakika ameyachukua masikitiko yetu.
Sasa masikitiko yaliyokuwa kwetu, kila wakati tulikuwa na masikitiko. Oh, hili limetokea, lile limetokea, kwa sababu ya ile adhabu tuliyokuwa tunaitumikia. Adhabu ya dhambi ilikuwa inasababisha vitu kadha wa kadha kwenye maisha yetu. Ikabidi Kristo Yesu alipochukua hiyo dhambi, akachukua na nini? Na masikitiko yetu. Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Endelea.
Amejitwika huzuni zetu,
Na huzuni, Yesu Kristo alipitia kifo cha huzuni ili sisi tukaweze kupata furaha. Alichukua huzuni zetu. Endelea.
lakini tulimdhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa.
Tukafikiri kwamba huyo labda pia alikosea Mungu, anapigwa tu huko kivyake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Endelea mtumishi.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Alijeruhiwa kwa makosa yetu. Ni makosa yetu yalisababisha akajeruhiwa.
alichubuliwa kwa maovu yetu.
Akapata majeraha kwa maovu yetu.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini?
Tumepona.
Tumepona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, so Yesu ameshashughulikia mambo yote kuhusu sisi kupona. Ni sisi kutembea tu katika afya ya kiungu vile tulisoma katika sura ya 6 kwa imani. Alishalipia kila kitu. Kilichokuhitaji wewe ulipie, alishamaliza. Kwa hivyo sisi ni kwa imani tu kuingia ndani ya afya ya kiungu na kutembea ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Alishalipia. Ukitaka kujua alishalipia, hebu niambie, viwete walikuwa wanafanya nini ndio awaponye? Tena wanakuwa sawa tu. Walikuwa wanafanya nini? Ni imani tu. Imani tu basi. Ingia kwenye afya ya kiungu, tembea ndani. Haleluya. Bora tu uamini kwamba kwa kupigwa kwake Yesu Kristo mimi nimepona. Mimi hilo ndo huwa linakuwa sehemu ya maisha yangu. Nikisikia tu kwamba huu mwili haupo vizuri, huwa naambia Mungu kwa imani, Bwana, kwa kupigwa kwako uliahidi kwamba huu mwili umepona, na kwa hivyo naamka nitembee. Imani inaniambia kwamba labda ni maumivu tu hayajapotea, lakini mwishowe itafanya nini? Yatapotea. Bwana Yesu asifiwe. Now, hili ndio linasababisha tukisema katika Mathayo 8:16. Wakati wewe unapona pasipo kulipia gharama yoyote, utakuwa sasa umetimiza maandiko katika Isaya 53:5. Unasikia?
Amina.
Tukiweka mkono hivi au wewe mwenyewe ukomandi magonjwa yatoke, utakuwa umetimiza maandiko ya Mungu katika Isaya 53:5. Kwa sababu andiko lake halitamrudia bure. Lazima lifanye nini?
Litimize makusudi.
Litimize makusudi. Na makusudi ya Isaya 53:5 ni wewe upone.
Amina.
Tunaelewana watumishi wa Mungu? Haleluya. Anapozungumza katika Mathayo 8:16 anasema Yesu aliponya hawa wagonjwa ili neno la Isaya litimie. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi sihitaji insurance, sihitaji kitu chochote, sihitaji kulipia kitu chochote. Mimi ni mzima na mimi nimepona. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Sikiliza vizuri. Hata kama sijakuwa mgonjwa, nimefanya nini?
Nimepona.
Na kama nitakuwa mgonjwa hapo, tayari nimefanya nini? Nikifika hapo nimefanya nini?
Pona.
Na hata kama maumivu yapo kwenye mwili wangu, nimefanya nini?
Pona.
Nikinena tu na kinywa changu ya kwamba, mimi ni mgonjwa, nafaa niende wapi? Nafaa niende wapi? Nafaa niende wapi? Uamke utembee, na umesema na kinywa chako kwamba wewe ni mgonjwa.
Si ulale sasa.
Unalala. Kama ni mgonjwa ulale.
Si umejiambia
Unajua maana ya kulala kibibilia?
kulala. Ni hiyo hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo mimi siwezi nikasema kwamba mimi ni mgonjwa. Mimi ni mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ni mzima. Kwa nini? Hata kama sijakuwa mgonjwa, hata kama nitakuwa mgonjwa hapa mbele, ikifika hapo mimi nimepona. Huu ni udhaifu tu wa mwili, ukiniweka chini siwezi enda chini, nasimama nasema kwa jina la Yesu mimi nimefanya nini?
Nimepona.
Nimepona. Ni kwa imani. Kiwete asiposimama tu mwenyewe aanze kutembea hivi, we hata upige kelele hauwezi. Ye ajue tu nimepona, na anafanya nini? Na anasimama na anaanza hatua. Haleluya. So inahitaji imani. So process ya sisi kugonjeka na kupona kwetu, Yesu alifanya nini? Alishashughulikia. Tunaelewana?
Amina.
Hebu soma mtumishi wa Mungu.
8:16 Mathayo. Neno la Baba linasema, hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi.
Akawaponya wote waliokuwa hawawezi.
Hawawezi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So alifanya hivyo kwa nini? Hebu soma mstari wa 17.
Ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Amechukua nini? Kwa hivyo saa kile cha kusema kwamba ugonjwa wangu, sio tunakuwa na msemo wa namna hiyo. Kumbe mtu akisema ugonjwa wangu anamaanisha ni upi? Kama kansa anasema huu wa kwangu utafanya nini? Yaani ule ugonjwa ambao unamjia mara kwa mara. Unajua hiyo pressure hapa mimi haina sehemu. Mwambie ukweli. Unajua naenda kupimwa kama najua iko. Sawa sawa? Naenda kwenye VCT kama najua kwamba sijakuwa vizuri. Naenda kwenye kupimwa pressure kama najua kweli nakula vitu vya ovyo. Kula kitimoto mchana, jioni unakula nyama ya mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mungu anashughulikia mpaka chenye natia kwenye mdomo wangu. Haleluya.
Amina.
Ananiambia fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu ninamsikiliza yeye. Ninaenda kwenye VCT kama najua kwa kweli sitembeagi vizuri, siishi maisha ya uaminifu kwa ndoa. Naenda kupimwa malaria kama najua kwa kweli ndani mwangu kuna nini? Nimeshatamka na kinywa changu kwa jina la Yesu Kristo. Malaria ni nini? Kansa ni nini kwa Mungu? Amesema amechukua nini? Rudia mtumishi wa Mungu. Aliahidi mwenyewe kwamba amefanya nini?
Ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Aliutwaa na kuyachukua magonjwa yetu.
Magonjwa yetu.
Hebu rudia vizuri. Na kutoa nini?
Mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu.
Mwili ukiwa mdhaifu, nani alichukua?
Bwana Yesu.
So ni kukumbuka tu, Kristo alichukua huu udhaifu. Nipo kwenye kitanda. Kristo alichukua huu udhaifu. Anafanya nini? Naamka. Soma na akachukua nini?
Na kuyachukua magonjwa yetu.
Na kuchukua nini? Kwa hivyo nikisikia ndani mwangu kuna magonjwa, nakumbushwa na neno kwamba Kristo alifanya nini?
Alichukua.
Na kama alichukua, hakusema tuna share. Kristo hakusema nini? Hakusema tuna share magonjwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alisema amefanya nini?
Amechukua.
Amechukua nini? Na magonjwa yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Amen.
So this is the thing. Ukishaelewa hayo yote, so unaanza kutembea ndani tu ya uzima. Umesikia kwamba akiwa pale msalabani mwili wake wote haukuwa na nini? Na uzima. Nani aliyekuwa amechukua huo uzima? Bora tu sasa chenye unahitaji kufanya ili utembee ndani ya hicho ni hapa katika Petero wa kwanza 2:24.
Petero wa kwanza 2:24.
Soma.
Maneno ya Mungu yanasema hivi. Petero wa kwanza 2:24
24.
nasema hivi, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Kiwa wafu kwa mambo gani? Ya dhambi, na kuwa hai kwa mambo ya haki.
Dhambi ya haki.
Ukiwa hivyo, huwezi lazimisha uzima kuwa ndani mwako. Tena uzima wenyewe hauwezi kuja kwa dawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bora tu uwe mfu kwa mambo ya dhambi na hai kwa mambo ya haki. Tembea kwa njia za Mungu. Maana Petero pia anatupea confirmation ya kwamba maana kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini?
Tumepona.
Mliponywa.
Tumepona. Tulipona au tumepona?
Tumepona.
So kupona ni nini? Nilipona jana, na Biblia inasema kwamba jana nilivyokuwa jana mgonjwa, nilisema nitapona au nilisema nimepona? Leo, kesho nitapona. Ikifika kesho ndo niseme sasa nimepona. Kwa hivyo uponyaji ipo katika kitenzi nini ipi? Wakati upi? Si ni mgonjwa mimi? Na wakati ni mgonjwa wakati uliopo. Kwa hivyo mimi nimefanya nini? Kama huna imani upelekwe tu hospitali. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, tunapozungumza kuhusu kupona, iko ndani ya wokovu. Zozo vile mtumishi wa Mungu alieleza. Uponyaji uko ndani ya wokovu. Haleluya.
Amen.
Kila mwenye Yesu Kristo aliponya, kila mwenye Yesu Kristo aliponya, ndani mwake kulikuwa kumeingia nini? Wokovu. Sawa sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, ukitaka kujua unasoma hilo katika Marko 6:56.
Tuitafuta
Soma
Maigo.
Marko 6:56. Nataka kujua kwamba wokovu uko ndani ya uponyaji au uponyaji uko ndani ya wokovu.
Marko 6:56 inasema hivi, na kila alikokwenda aliingia vijijini na mijini au mashambani, wakawaweka wagonjwa sokoni, wakamsihi waguse ngaa pindo la vazi lake, na wote waliogusa wakapona.
Wote waliokuza walifanya nini? In other words, wote waliokuza pindo lake walifanya nini?
Wakapona.
Waliokoka. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza toka hapo tena urudi kwa dhambi. Haleluya.
Amen.
Tusome pia na Luka 8:35.
8:35.
Ambalo neno la Mungu linasema hivi: watu wakatoka kwenda kuliona lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamwona mtu yule aliyetokwa na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo, ana akili zake, wakaogopa.
Huyo mtu ameokoka au bado hajaokoka? Ameketi wapi?
Miguuni pa Yesu.
Haleluya. So hili neno tunalolizungumzia tulizungumza wingi kwa ukubwa na kwa kina katika sura ya 6 ya kwamba chini chukua kiboko. Na ukichukua kiboko mpe huyo mtu, wewe lala chini akutwange. Wewe kama mchungaji. Kwani mlifikiri niseme kama mchungaji anamchapa? Anayestahili kuchapwa hapo ni nani? Na nyinyi mlikuwa mna akili yenu ilikuwa wapi?
Kwa mgonjwa. Hapo hizo zingine zinatolewa
Sasa unaona ukweli ni kwamba huyu akili zake zipo timamu, lakini alikuja kama hana nguo. Bwana Yesu asifiwe. Amevaa nguo, yupo katika hali yake ya kawaida na ameketi miguuni kwa Yesu. Alafu mnataka kutudanganya hapa kwamba mtu unaweza mkomboa umalize tena mapepo yarudi. Huyo mtu pepo liliona amefakia vizuri moyo wake na ikasema pepo linaambia wenzake wakuje wangapi? Maana huyu amefanya nini? Luka anasema atakuwa amefanya nini? Amefagia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So kama ni deliverance ya kila Jumapili, hiyo tu ni drama. Na inafaa warekodi wao wanaonyesha watu kama kipindi, watu wakae kwenye TV waseme tuwekee na ile video movie yenye iliweka juzi. Yaani Jumapili tu mtu anaenda hivi chini. Ukuje ufanye kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyo nayo ndani ya jina la Yesu, toka pepo mchafu. Huyu mtu amepokea wokovu tayari. Kama amepokea wokovu, Jumapili inayokuja anasema tunasherehekea ushindi wa Bwana. Kwa kweli jina la Yesu. Tena Jumapili unaona haya tena wanaleta mtu mwenyewe huko. Huo mchezo mnafanya, mtafanya hivyo mpaka Yesu arudi, na anawaambia siwajui, ondokeni kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hawaendi, sababu wanajua michezo. Na niliona nikaingia kwa kanisa ingine, wamama wanapiringika hivi. Akipiringika hivyo wengine wamefuata na leso kufunika. Mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua mapepo yanafanya hivyo kazi. Yanaweza yakamfanya hivyo mtu. Tena Jumapili inayofuata mtu yule yule tena. Na staili nyingine sasa ya kusimamia kichwa miguu juu. Hata kama ni pepo linaumiza huyu mtu. Na anayesababisha ni nani? Ni mchungaji. Maana mtu usipompa dawa nzuri atafanya nini? Ataendelea kuumia na atakufa kwa mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Hao wagonjwa inafaa udili nao waende, wengine wafanye nini? Wakuje. Bwana Yesu asifiwe. So, soma 36 mtumishi.
36 36 unasema hivi: Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza jinsi alivyoponywa yule aliyepagawa na pepo. Na jamii ya watu wa nchi ya Wagerasi iliyo kando kando walimuomba aondoke kwao, kwa kuwa walishikwa na hofu nyingi. Basi akapanda chomboni akarudi.
Lakini ameacha huyo mtu kwa hali mbaya.
Na mtu yule aliyetokwa na pepo alimwomba ruhusa afuatane naye, lakini yeye akamwambia akisema, rudi nyumbani kwako Ukahubiri yalivyo makuu Mungu aliyokutendea. Akaenda zake akihubiri.
Mtu mwenye pepo ukiona anaanza kuhubiri, amepata nini? Sisi mtu mwenye umekomboa unamwambia huyu bado ni mchanga kwenye wokovu. Kumpea tu afundishe ni vigumu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka wa kuhubiri au anasema mimi nimeokoka mwaka wa 1945 wakati ndo dini zinaingia ingia. Ila tuliteseka sana, kapikwa, sisi ndo waanzilishi wa hii dini. Kwa hiyo ukiona wazee kama sisi, tuone tumepitia mengi. Huo mwaka ndo mimi naokoka, kwa hivyo nataka nikupee injili. Nataka hao. Kristo anaambia tu huyu kwamba ukitoka hapa fanya nini? Bwana Yesu asifiwe. So kuna issue kama hiyo pia inatokea katika Matendo ya Mitume 4. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 20. Utapata kitu kama hicho.
Yeah.
Hebu tuanze mstari wa 8. Matendo ya Mitume 4.
Matendo ya Mitume 4 tukianza na mstari wa 8 yasema hivi: Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu.
8. Ali mzima mbele yenu. Mzima mbele yenu inamaanisha nini? Na wokovu pia uko ndani. Tunaelewana?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu akipona inamaanisha imani ipo ndani au haipo ndani? Bwana Yesu asifiwe. Na imani ikiwa ndani kumaanisha ameamini. Haleluya. Kwa moyo mtu anafanya nini?
Anaamini.
Na anasema aliyeniponya kwa kweli sio wewe mchungaji, ni nani? Kristo Yesu. Amefanya nini? Amefanya nini na mdomo na kinywa chake? Amekiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno tunayeambia watu, sijui tuchunge sana. Hivi nikikwambia sema haya maneno nyuma yangu, unakiri? Anakiri kwa kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Pastor George, nikwambie, kama Kristo hajafanya kitu chochote hapa ndani mwako, hata useme tu Yesu ni Bwana, ndani ya moyo I'm not 100% sure. Kwa sababu lazima uamini. Yaani kwa mfano wewe uko kamkono kafupi kanatosha hapa na huu ni mrefu. Wakati tunaweka hivi na mkono unatokea unakuja hivi. Right? Kwa moyo unaamini tukisema Kristo amekuponya ama huwezi kuamini? Unaamini. Na mtu akikuuliza kule nje akikuuliza nani amekuponya? Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Japo kwa tunaambia hawa watu kwamba waamini Kristo, lakini jina la mchungaji linashinda jina la nani?
Na Yesu.
Kama kweli anaamini Kristo Yesu, mwambie nenda ukasimulia watu wengine ukiwahubiria. Tuone kama siku nyingine hata kupigia simu. Mchungaji, tena ugonjwa mwenyewe umefanya nini? Sawa, tumemaliza hiyo sehemu. Nataka tuende kwa nyingine. Yesu alifanyika dhambi ili sisi tukaweze kupokea haki. Yesu alifanyika dhambi Ili alichukua sasa dhambi hiyo yangu na akafanyika mwenye dhambi. Bwana alipoangalia kutoka juu mbinguni, hebu niwaulize swali. Alipoangalia kutoka juu mbinguni, alikuwa anaona nani? Alikuwa anaona nani? Ukisikia Yesu anasema, mbona umeniacha? Wakati Bwana anaangalia kutoka juu mbinguni, Kristo amefanyika mwenye dhambi, mimi nimepokea haki. Bwana anapoangalia kutoka juu mbinguni anaona nani? Ananiona mimi. Alright? Maanisha mimi nikiomba sasa ananisikia. Haleluya. Sasa wakati huo Kristo hakuwa anasikilizwa mpaka alipokufa. Alipokufa kwa sababu mission imeisha, akafufuka. Na alipofufuka sasa akarudi kwenye utawala. Na nikabaki mimi ninasikilizwa na nani? Na Baba. Kabla ya kuja kwake hakuwa ananisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu mtumishi umeelewa hapo? Umeelewa mtumishi? Wakati Kristo hajakuja, mimi sikuwa najulikana kule mbinguni. Yesu alipokuja na akachukua dhambi zangu, akaachwa na Mungu. Mungu concentration yake ilikuwa kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Now, alipotoa hiyo sadaka aliyoitoa, hebu tusome katika Waebrania 10:14. Alipoitoa hiyo sadaka, sasa mimi niliyekuwa mwenye dhambi nikatakazwa. Sasa mbinguni ambako nilikuwa nimekatazwa kuingia, nilipotakazwa nini kilifanyika? Nikapewa nafasi.
Waebrania 10:14 inasema, maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa.
Anatukamilisha. Hatutakazwi tu, na tunakamilishwa pia na kuitwa sasa wana wa Mungu. Isaya 53:10 tuone.
Isaya 53:10 inasema hivi, lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake.
Mapenzi ya Bwana yalifanikiwa mikononi mwake. Wakorintho wa pili 5:21.
5:21 inasema hivi, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
So tukiwa haki ya Mungu, yeye amefanyika dhambi, ambaye hakujua dhambi. Na ndio maana Biblia inasema wakati mtu alikuwa ametenda dhambi, walikuwa wanaleta kondoo au mwana-kondoo asiye na nini? Na maua. Si ndio? Kwa nini? Kwa sababu inahitaji kitu chenye hakina dhambi tayari. Yaani kitu kilicho na dhambi tayari inaitwa second hand au used. Tunaelewana? Sasa hapa hakukuwa na second hand, hakukuwa na kitu inaitwa used. Alikuwa without blemish, hakuwa na dhambi. Ili sasa abebe, unajua ninachozungumzia ni mfano tu, sisemi kwamba ni ukweli. Mkebe wa dhambi usipokuwa empty, hauwezi ukachukua dhambi zako zote. Unaelewana? Sasa alikuja na mkebe yenye iko empty, ndio dhambi zangu zote zikachukuliwa. Angekuja na nusu nusu, kuna yake tayari ilishafanywa tayari, zangu hazingeenda zote. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Kwa hivyo ilibidi awe without blemish, without sin.
Vile Biblia inatuambia katika Wakorintho wa pili 5:21 ya kwamba hakuwa, yani mtu asiyejua dhambi, kumaanisha hakuwa na hata tone la dhambi, ndio akapata, akawa na uwezo wa kuchukua dhambi zangu zote. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunaendelea kujifunza. Tunapoongea kuhusu kutakazwa, hii damu ya Yesu ambayo tunaizungumzia, kutakazwa or being justified, hii damu ya Yesu ikikuosha, uzuri wake ni kwamba inafanya nini? Inaosha dhambi yote, inaondoa. Unaelewana? Ikiondoa dhambi, sasa wewe unaitwa mwenye alifanya dhambi.
Mwenye haki.
Unaitwa nini? Mwenye haki. Mwenye haki ya Mungu. Haleluya.
Amen.
So kama ulitenda dhambi na ukaiacha na ukaruhusu, ukaomba Mungu atume damu ya Yesu Kristo iioshe hiyo dhambi, basi hiyo dhambi hata haifai wewe kuisikia wala kuiwaza kwenye akili yako. Kwa nini? Wewe sio mwenye dhambi tena, wewe ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? So kuna kitu ambacho huwa kinajitokeza katika watumishi wa Mungu wanapofanya kazi ya Mungu. Wanasema, wewe mapepo, kwenye mapepo hii naita damu ya Yesu. So unaitia pepo damu ya Yesu likunywe au lifanye nini? Kwa sababu damu ya Yesu iko na kazi moja. Tusichanganye. Unajua tunaomba na hatupewi kwa sababu tunaomba. Unaita damu ya Yesu kwenye mapepo. Na tumeambiwa tu vizuri kwamba kwenye mapepo waamuru watoke katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu kazi yake tu ni kukuosha uwe mtakatifu. Na tunamwaga damu ya Yesu kwenye barabara yenye utatumia kusafiri. Lakini wachungaji, yani kwenye ibada ukitoka hapo kama umerekodi video tu, yani hujarekodi mahubiri wala maombi, umerekodi video au filamu ya kibongo hivi. Yani inamaanisha kuact. Bwana Yesu asifiwe. Unaona? Sasa unaona damu ya Yesu nguvu ilionayo ni ya kuosha tu dhambi, basi imemaliza, umekamilika. Kama ni ulinzi, kuna ulinzi wa kiungu, divine protection. Sawa? Damu ya Yesu tunaimwaga kwa hiyo nyumba. Naimwaga wapi? Brother George? Mwaga damu ya Yesu kwenye nyumba. Umesahau kitu. Wenye wako kwa nyumba wakiwa wenye dhambi hawajaomba Mungu msamaha, hiyo damu haitawafaidi chochote. Unaelewana? Damu iko hapo kuosha huu mwili ulio wa dhambi. Inamaanisha sasa ingia ndani, damu yako ifanye nini? Itoke. Unaelewana? Ndio sababu sasa tunazungumzia. Unajua tukisema uoshe, watu wanafikiri kwamba wachukue kwenye pesa waoge. Tunamaanisha kwamba hii damu yako, na unaelewa vizuri, mtu akiua mwenzake wanasema ana damu ya nini? Ana damu ya nini? Ya uuaji, right? So hii damu ya uuaji ya Yesu ambaye haikuwahi ua mtu, ikiingia hii ya uuaji inafanya nini? Maana ya uuaji inaenda pale msalabani penye suluhisho lipo. Tumeelewana watumishi wa Mungu?
Bwana Yesu asifiwe. So tumeelewa, na hapa Roho anatuelekeza pia na tufundishane pia kuhusu kuomba. Sio kila kitu chenye umesikia kwa mwingine kwamba naweka damu ya Yesu kwenye hii macho, ili jicho linaona kwa damu ya Yesu. Au huwa tunasahau. Ukisahau, uko na notes. Enda uandike notes, Roho akusaidie uandike, nikiombea mtu kuhusu msamaha, iwe hivi ni hivi, damu ya Yesu ndio inafanya kazi. Ukiombea mtu kuhusu anasafiri, muombee Mungu atume ulinzi juu ya hilo gari, ili ukianza kabla ya kuomba unasafiri, unarudi kwenye notes, unasoma notes na unakuja sasa unasema, hebu sasa nikuombee, nimemakinika. Ya, na madaktari wanafanya hivyo. Daktari ukimwambia tu magonjwa mazito, namwambia kama kwa mfano nimeumia nikikohoa na nasikia ubavu, huu ubavu hapa, pia sauti inatokea kwenye ubavu. Nasema unakohoa huku na sauti, nakwambia subiri dakika moja, naenda kwenye notes. Bwana Yesu asifiwe. So na wewe unarudi kwenye notes. Au nimeongea mambo yaliyo nje ya Biblia. Kwa hivyo nani ni sisi huwa tunakosea, sio maandiko, si ndio? Nani amewahi omba hivyo? Omba damu ya Yesu, damu ya Yesu. So umeelewa kazi ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaoshwa, ukishapata msamaha na unaoshwa, unakuwa safi, unakuwa justified. Yani just as if you have never sinned. Unakuwa tu kama hujawahi tenda dhambi. Katoto kachanga hakajui chochote. Hivyo ndivyo unakuwa ukioshwa na damu ya Yesu. Tunaelewana?